Matatizo ya moyo kwa watoto ni mengi, ni tatizo ni kwa ukubwa, ni labda tu niseme tu kwa kifupi kwamba kila watoto 1,000 wanaozaliwa, ukienda haraka haraka tu ukipika watoto 1,000 wanaozaliwa, watoto 8 mpaka 10 wana tatizo la moyo. Sasa kwa mwaka angalia Tanzania tuna wanazaliwa watoto wangapi? Wanaenda karibu milioni kadhaa, moja point karibu mbili hivi. Sasa ukienda katika hiyo asilimia kwa utaona kwamba ni watoto karibu 200,000 wanazaliwa wenye matatizo ya moyo kwa mwaka. Kwa hiyo 200,000 ni namba kubwa sana. Sasa hao sio wote watahitaji operation, matatizo mengine yataisha wahitaji operation, lakini kwa sehemu kubwa watahitaji operation na wengine watakiwa kukaa kwenye dawa. Kwa hiyo ni tatizo kubwa, na operation hizi ni ghali, zinahitaji muda, matayarisho makubwa, na ndio maana wanakuambia kwamba ni tatizo kubwa sana. Na aliishia hapo, kuna matatizo mengine ambayo unazaliwa vizuri huna tatizo, kwa kuna vingine wanasema unayapata ukiwa mkubwani, inaitwa acquired. Kuna ugonjwa unaitwa rheumatic fever. Mtoto anapata kama homa, mafindo findo, and then inaingilia mpaka inasababisha moyo unapata matatizo, hasa valve. Sasa valve zikishindwa kufanya kazi, moyo unachoka na unaweza ukampoteza mtoto. Na hiyo katika watoto 1,000 unao ukiwapata watoto kama 10, 14 mpaka 20 wana matatizo ya hiyo rheumatic fever. Kwa hiyo utaona kwamba ni tatizo kubwa sana. Haya matatizo mawili tu ni tatizo kubwa sana katika jamii yetu ya Tanzania. Lakini kwa kupata takwimu neno sahihi kwa huku kwetu kidogo lina changamoto nyingi, kwa sababu vifo, kwanza watoto wengi hawazaliwi hospitalini. Kuna sehemu ya kubwa tu ya watoto wetu wanaozaliwa kwenye vijijini kwa wakunga wa jadi, tunaita traditional birth attendants. Kwa wanakuja kliniki baada ya mwezi 40 na nini. Kwa hiyo ukimkosa pale kama ana tatizo, endeni anaweza mtoto akapotea. Na kwa tabia zetu anasema asili ziki. Na mara nyingi hatufanyi ule utafiti kwamba kwa nini mtoto amepotea. Na hapo ndio vifo vingi vya watoto. Wale wengine unaweza ukafikiri kwamba alikuwa na malaria, alikuwa si na pneumonia, si kifua na nini. Wengine mle kwa sehemu kubwa ni hayo matatizo ya moyo. Kwa hiyo utaona kwamba tatizo kwa takwimu za hospitali ni kiasi kubwa, kwa sababu tatizo lolote la moyo, ukipata tatizo la moyo kama hutalitibu, moyo ambao una tatizo mwisho wake ni moyo kuchoka na ni kifo. Na unapochoka moyo, viungo vingine vitakuja, figo zitachoka, mapafu yatapata shida na nini, utapata degedege na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kwa kweli takwimu, kwa maana kwamba ni kwa kiasi gani kwa Tanzania sio rahisi, lakini katika hospitali kwa kweli tatizo katika nasema top 10, katika matatizo 10 yanayowapata watoto, yale ukianza malaria, sijui nini vitu gani, pneumonia, tatizo la moyo lipo na ni kwa kiasi kikubwa sana watoto wanapatulika.
Okay, mna uwezo wa kuhudumia watoto wangapi?
Mwanzoni tulikuwa madaktari mabingwa wa magonjwa ya watoto tulikuwa wachache. Sasa hivi namba inaongezeka. Kuna kipindi alikuwa mmoja, wakaja wawili, tukawa watatu. Kwa hiyo namba katika hao watatu kwa population kwa milioni 50, na katika ile milioni 50 ujue chini ya asilimia 60 ni watoto chini ya miaka 15, 16. Na umo uchukulie nilivyokuambia kwamba kila 1,000 angalau utakuta wanane wana tatizo la moyo. Halafu kuna haya mambo mengine yanakuja. Kwa hiyo ni tatizo, namba ni kubwa. Kwa hiyo namba unaweza kuihudumia kwa siku, kwa kweli unaweza kuhudumia kwa kila kwa hapa, kwa unaweza kwenda mpaka watoto 25, 30 kwa siku. Na sasa hiyo ni namba, sasa zidisha mara kwa siku 5, 6, alafu zidisha kwa mwezi, alafu zidisha kwa mwaka. Kwa hiyo kwa namba ni kubwa sana ya watoto. Na hao ni wale wanaopata uwezo wa kufika hospitalini. Kwa hiyo kwa namba ile ambayo hawapati uwezekano wa kufika hospitalini, kwao ni kubwa sana.